JTM, kwa majina anaitwa Grace Moseti, natoka Kisii but hapa Nairobi nakaa Pipeline.
Amen. Pigia watu wa Pipeline makofi mazuri. Wapi makofi ya Kisii? Amen.
Niko na testimony nne. Kabla nitoe testimony zangu, kuna clip inaweza cheshwa.
Amen. Aviation TV, tuonyeshe clip.
Mko ngapi?
Ai, tuko wengi.
Mko wengi. Mmetoka ufalme gani?
Kuzimu kwa mimi ni mchawi mkubwa.
Kuzimu. Wewe ni mchawi mkubwa. Sasa mchawi mkubwa unamaanisha wewe ni mkubwa kivipi?
Mimi ndio nimewasimamia, wengine ni wadogo wangu wewe.
Oh, sasa wewe ni mchawi mkubwa na uko na wadogo wako.
Yes.
Sasa umefanyia nini familia?
Hii familia nimefunga Manyuru wewe. Hii familia ni matajiri.
Umefunga nini ya kwanza?
Nimefunga pesa.
Pesa.
Nimefunga nyota za huyo.
Nyota za huyu.
Nimefunga ndugu yake, nilimpeleka jela juzi. Nilituma askari akashika ndugu yake akaenda jela juzi.
Okay. Na nini ingine?
Niliua sister yake.
Uliua sister yake? Okay.
Niliua sister yake, sasa nimezika hapo nyota zao zote nimezika kwa hiyo kaburi.
Okay, sasa uliuaje sister yake?
Nilimtumia kichwa.
Kichwa tu.
Kichwa peke yake.
Si unaona kichwa Unaona hiyo?
peke yake.
Uko na madhabahu gani wewe mchawi mkubwa?
Wewe mimi niko na madhabahu ya nyoka.
Madhabahu ya nyoka. Na uko na nyoka ngapi?
We, ni mingi.
Siku ya leo. Yes. Kila madhabahu ya nyoka itaisha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila madhabahu ya majini walikufungia.
Yes. Yes.
Holy Ghost.
Fire.
Sasa umeua watu wangapi kwa hii familia?
Nimeua wawili.
Umeua wawili.
Nimeua sister yake na mtoto wa brother yake.
Uliua mtoto wa brother huyu?
Yes.
Uliuaje sasa mtoto wa brother huyu?
Walikuwa wanacheza na watoto wengine. Wakamweka juu ya tangi akaanguka.
Walimwekelea juu ya tangi.
Kwa plot.
Akaanguka wapi?
Mtoto akaanguka chini akakufa. Mtoto akakufa.
Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Kila kifo walikupangia.
Yes.
Every death that your enemy planned against you.
Yes.
Today, I prophesy.
Yes. Prophesy.
Is reverse the sender in Jesus' name.
Amen.
Reverse the sender in Jesus' name.
Amen.
Can somebody say more fire?
More fire.
Somebody shout in Jesus.
Jesus.
Sasa wachawi mwende mkufie kuzimu.
Yes. Wewe madhabahu yetu iko hapa.
Madhabahu iko wapi?
Hapa.
Kwa tumbo.
Yes.
Sema kila madhabahu kwa tumbo yao ya wachawi chomeka. That altar in your stomach, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, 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 fire. In Jesus' name we pray.
Amen.
Nachoma hiyo madhabahu, muende kuzimu. Aingia, enda. 1, 2, 3. In Jesus' name you are free.
Amen. Dada, nataka kutuambia huyu ambaye tumemuona pale ni wewe?
Ni mimi.
Ni wewe?
Ni mimi.
Hey. Mimi naona ni watu wengine wawili tofauti. Maana huyu ambaye ninamuona leo hapa ni mrembo sana. Ama mnaonaje? Sini amekuwa mrembo sana. Deliverance.
So kupitia kwa hiyo clip huko kwa familia yetu kumekuwa na vifo zenye hazieleweki. Kupitia kwa hiyo clip nimesikia Pepe ukisema sister yangu aliuliwa na adui. So sister yangu tulikuwa tu kwa nyumba vizuri asubuhi, akaanza kucomplain kichwa na kufura mkono. So mimi akaniambia ndo ununue rope unisugue nione vile nitakuwa. Nikamwambia unajua uko na mchezo wewe. Si tulikuwa tumelala vizuri. Akaniambia hapana, mimi sisikii kama niko sawa.
So mamangu alikuwa ameenda shambani, nikakimbia shambani nikamwambia sister yangu ana complain anaumwa na kichwa. So mamangu akachukua hatua, tukampeleka hospitali. Kufika hospitali kupima ugonjwa, hakuna ugonjwa ilikuwa inaonekana. Sister yangu akalazwa kwa 1 week. Akaanza kufura tumbo, so ilikuwa ni maji tu inatolewa kwa tumbo kila siku.
Sema shetani ashindwe.
So sister yangu akakaa hivyo kila siku lazima atolewe maji kwa tumbo. Akakuwa for 3 months, akaenda hivyo.
Akakufa.
Yes. So the next time tena mtoto wa brother yangu walikuwa wanaishi hapa Nairobi. Walikuwa wanacheza na watoto wengine kwa plot. So tukapigiwa simu nyumbani jioni kama tumekula tunaenda kulala, ilikuwa kama saa 1. Tukaambiwa mtoto wa brother yako amekufa. Tukauliza kwani nini imefanyika? Juu hatujasikia kama alikuwa mgonjwa. Tukaambiwa walikuwa wanacheza na watoto wengine, so amemsukuma kutoka juu ya tank, ameanguka akakufa.
Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe. So mimi nilijua JTM through my friend. Nikasema lazima hiyo roho ya kifo kwa familia yetu iishe. Nikachukua hatua, nikakuja JTM, nikatoa sadaka ya to destroy the spirit of premature death kwa familia yetu. From that time nilitoa hiyo sadaka mpaka leo hii hatujaizika tena.
Hey!
Yes.
Wapi makofi mazuri kwa Yesu? Shangwe na nderemo kwa Yesu. Hey! Kanaani kuna kupona.
Kanani kuna kupona. Hakika Kanani kuna kupona. Hakika Kanani kuna kupona we. Kupona. Hey. Hakika Kanani hatutakufa. Kanani hatutakufa. Kanani hatutakufa. Hakika Kanani tutaishi. Kanani tutaishi. Kanani tutaishi. Kwa wale walio. Hakika Kanani kuinuliwa. Kanani kuinuliwa. Kanani kuinuliwa. Kwa wale walio. Hakika Kanani kuinuliwa we. Kanani kuinuliwa. Inuliwa na Bwana. Lazima tuishi. Hakika Kanani kubarikiwa. Kanani kubarikiwa. Barikiwa tu na Yesu. Ehe. Hakika Kanani kubarikiwa we. Kanani kubarikiwa. Barikiwa zaidi. Ehe. Hakika Kanani kupata pesa. Kanani kupata pesa. Sema Kanani kupata pesa. Ehe. Hakika Kanani kuna uzima. Kanani kuna uzima. Pokea uzima wa Bwana leo. Hakika Kanani kuna uzima. Kanani kuna uzima. Uzima. Kuna uzima. Kwa wale walio. Hakika kama umetubu twende, twende. Twende sote tukapone. Hakika tupone wote twende. Tutapona milele kwa Bwana. Hakika hatutakufa, twende, twende. Hapa kuna uzima jamani. Hakika hatutakufa, twende. Mungu wetu yuko hai. Sema. Hakika kuna uzima, twende, twende. Kuna uzima Kanani, maana asali na maziwa ni yetu. Hakika kuna uzima, twende, twende sote. Ehe. Hakika tuinuliwe, twende, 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 twende.
Na kuonana na mtumishi wa Mungu. Umeona mapepo ilikuwa inasema amejengewa madhabahu kwa tumbo. Na ndiposa watu wengi hapa, wakati unataka umeona kazi iko mbele yako, uko sure unaenda kupata kazi, lakini ukienda unaambiwa hakuna kazi. Sababu gani? Madhabahu ulijengewa kwa tumbo inakumonita. Wakati dada alikuwa anafunguliwa mapepo alisema, mchawi alisema tumemjengea madhabahu, madhabahu yetu iko hapa. Na ndiposa unaona Apostle Peter Manyuru kila mwezi anainua madhabahu ya Mungu. Na ndiposa huwa anatuambia ya kwamba wakati madhabahu yanainuliwa, please connect yourself to the altar of God. Maana wakati unajiconnect, wakati madhabahu yanainuliwa, kila madhabahu ambayo waliinua kinyume na maisha yako inaisha nguvu. Unainuliwa, unabarikiwa, unaenda viwango vingine kama unaamini kupitia ushuhuda huu. Hata wewe, sitaki kujua adui aliinua madhabahu gani, imemaliza miaka mingapi, kwa wewe tu kukanyaga hapa. Biblia inasema endeni mahali mimi Mungu nimelitia jina langu, mahali pale mwende mtoe sadaka zenu, nami Mungu nitashuka na kuwabariki. Jinsi ambavyo umekuja mahali hapa, umekuja JTM. Maana unaona unapoangalia hapa kwa madhabahu, Hebrews 12:29, for our God is a consuming fire. So wakati unakuja hapa, kila madhabahu inakuwa consumed with the power of God, with the fire of God. Na kutabiria siku ya leo kupitia huu shuhuda, hata wewe, kila madhabahu ambayo ilikuwa imezuia baraka zako leo inachomeka na unaingia kwa baraka zako by fire, by power. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
JTM, ushuhuda wangu wa pili ni kuhusu uponyaji. Mama yangu amekuwa mgonjwa tangia mimi nikiwa mdogo. Akienda hospitalini alikuwa anaambiwa, alikuwa amegonjeka for more than 10 years. Anaambiwa ako na ulcers na ako na pressure. Kwetu ilikuwa ni kama chemist. Hakuna aina ya madawa haikuwa kwetu. Lakini mimi nikachukua hatua ya imani, nikafanyia mamangu personal dedication. Na nikatoa sadaka ya nikatoa dedication to destroy the spirit of sickness. Tangia nilitoa hiyo sadaka mpaka leo hivi vile tunaongea, mamangu alipona, hajaienda hospitali tena. Tangia saa hii ni miaka 4 tangu nitoe madhabahu. Mama yangu tangia hiyo time nilimtolea sadaka na nikamfanyia personal dedication na nikadestroy the spirit of sickness. Ni miaka 4 sijaiona dawa kwa nyumba yetu.
Hey! Pigia Yesu makofi mazuri. Shangwe na nderemo kwa Yesu. Hey! Dedication.
More fire.
Hey! Dedicate. Do a personal dedication. Eh? Hautakufa, kataa. Ambie shetani sikufi. The Bible says, I will not die, but I will live to declare the goodness of God. Sasa dada alisimama, akakataa, akasema mamangu hatagonjeka, maana nimejua siri, nimepata madhabahu ambayo inaleta suluhisho. Akasema wewe roho ya magonjwa hautakaa kwa mama yangu, wewe roho ya kifo hautakaa kwa familia yetu. Mungu alimuinua kama Daudi. Hata wewe Mungu amekuchagua kama Daudi wa familia yako, ukatae kila mipango ya shetani kwa maisha yenu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You need to refuse. Biblia inasema resist the devil and he will flee away. Dada alikataa, akasema magonjwa si sehemu ya maisha ya mamangu. Akakuja akadedicate, akamfanyia personal dedication. Maana Biblia inasema miili yetu Si hekalu ya shetani, ni hekalu la Roho Mtakatifu wa Mungu. So kataa, sema mwili wangu si mwili wa magonjwa. Mwili wangu ni mwili ambayo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
JTM haikuishia hapo, juu niliona hii madhabahu imeponya mamangu. Kuna sister yangu alikuwa amegonjeka over 4 years. Alikuwa na growth kwa mguu, akaenda akafanyiwa surgery, akatolewa hiyo kitu ilikuwa imemea kwa mguu, but hakupona. Mimi nikakuja nikachukua hatua ya imani, nikamfanyia personal dedication, nikatoa sadaka to destroy the spirit of sickness. Kuanzia hapo nikaenda kwa sister yangu nikamuuliza, saa hii unaendelea aje? Akaniambia akapona tangia hiyo siku mpaka kwa leo. Saa hii ni miaka 4 pia yeye hajaigonjeka tena, na alikuwa na ugonjwa hawezi tumia maziwa. Sasa hivi vile tunaongea, sister yangu ile maziwa alikuwa amekatazwa anatumia.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangwe na nderemo. Kila mzigo ambao shetani amekubebesha leo itakwama wapi? Inakwama mlangoni. Mzigo wa magonjwa inakwama mlangoni. Mzigo wa dhambi utakwama mlangoni.
Hakika mzigo wa dhambi utakwama mlangoni we. Kweli, kweli. Hakika magonjwa yao yamekwama mlangoni we. Kweli, kweli. Hakika fitina zao zimekwama mlangoni we. Sema. Hakika magonjwa yao yamekwama mlangoni we. Mizigo yote walikuwekea leo unakwama mlangoni. Hakika nashangilia Yesu ameniokoa we. Nashangilia Yesu. Shangilia Bwana maana ni mwema, ametutoa mbali Yesu. Hakika nashangilia magonjwa yanatoka leo. Unavyoshangilia huyo mganga anakuachilia, maana Bwana ni ngome yetu. Hakika na ruka ruka, laana zinatoka leo. Ruka ruka ruka. Hakika na ruka ruka, vifo zangu leo. Ruka ruka ruka. Hey. Hakika na washa moto, mbingu zafunguka leo. Unavyopeperusha leo, mbingu ya uzima inashuka kwako. Hakika na washa moto, mbingu zafunguka leo. Mungu anaachilia neema ya uponyaji, mbingu ya uponyaji kwa wewe na familia yako leo. Hakika na washa moto, neema inashuka leo, neema ya uponyaji. Yesu we! Ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Baba. Wewe, wewe, wewe ni wa Manyuru, mponyaji anayeponya maisha yangu. Ninaye Baba, ninaye Baba, ninaye Baba, ninaye Baba, ni mponyaji aliniponya magonjwa yote ikaisha. Ni Yesu Kristo ametoa laana zote kwa maisha yangu. Ninaye Siku ya leo turukeruke, laana zao za magonjwa zinaisha, tuwashe moto, maana Mungu wetu ndio moto wetu, tupeperushe wa Manyuru anatenda siku ya leo. Ninaye Baba, ninaye Baba, ninaye Baba, ninaye Baba, ninaye Baba. Ninaye Baba ametuponya, ninaye Baba ni mtetezi, tunawasha moto siku ya leo, ni Mungu wetu anatenda, tuwashe moto wa Manyuru ameamua tupone sote. Ninaye Baba, ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Si naye ni ajabu. Yaani mtu mmoja amebeba ushuhuda, yaani ushuhuda mwingi. Roho ya kifo ikatoka kwa familia. Na watu wamekufa, si mmoja, ni zaidi. Mama mgonjwa anadedicatiwa, anafanyiwa personal dedication, tena wanadedicate kuangamiza roho ya kifo, anapona. Dada ni mgonjwa, anakuja anamfanyia personal dedication, anadedicate kuangamiza roho ya magonjwa, anapona. Si Mungu leo akutendee jinsi ambavyo umekuja leo kwa haya madhabahu.
Amen. Yes. Yes.
Mungu anakukumbuka jinsi alikumbuka huyu dada, akaondoa kifo, akaondoa magonjwa.
Amen. Yes. Amen.
Hata wewe leo Mungu wa Manyuru anakukumbuka leo.
Amen.
Hautarudi jinsi ulivyokuja.
Amen.
Kama unaamini, wapi shangwe na nderemo? Aha.
JTM, sister yangu alipona ile growth alikuwa nayo. Saa hii ako sawa, anaweza tembea, hakuwa anatembea mbali, lakini saa hii anaweza vaa viatu. Hakuwa anavaa, alikuwa anavaa slippers. But saa hii anaweza vaa viatu. Bado haikuishia hapo. Kuna mtoto wangu alikuwa amenisumbua akigonjeka, kisunguzungu, akienda kichwa, akienda shule. Ananikurudi ananiambia, "Mam, nilianguka chini na sijui nini nilifanya." Nikasema niko na madhabahu yenye imeponya hii familia yangu, mamangu na sister yangu. Nikarudi hapa tena. Nikafanya personal dedication ya mtoto wangu. Nikatoa sadaka ya dedication to destroy the spirit of sickness. Juu mamangu alikuwa akiona amegonjeka anaogopa, ananiambia tuma pesa. Na mimi namwambia situmi pesa. Niko na madhabahu. Najua mtoto wangu atapona. We kufika jioni atakuwa vile ako sahi. Nikatoa hiyo sadaka ya personal dedication, nikatoa dedication to destroy the spirit of sickness. Kuanzia hapo mpaka leo ni mwaka moja. Mtoto wangu hajaigonjeka tena.
Aha.
Ako sawa, hata shule anafanya vizuri.
Anguki tena, kichwa yumi tena, iliisha baada ya dedication.
Iliisha. Hakuna tena. Yes.
Dedication.
More fire.
Personal dedication.
More fire.
Dedication to destroy spirit of sickness.
More fire.
Hey!
Hey.
Huyu Mungu wa Manyuru ni wa ajabu. Hakika yeye ndio Mungu wa Abrahamu.
Mm.
Ni kweli yeye ndio Mungu wa Isaka.
Yes.
Ni kweli yeye ndio Mungu wa Yakobo.
Yes.
Yaani jinsi alikuwa anatenda nyakati zile, ndiye anatenda wakati wa Manyuru.
Mm.
Hey!
Hey.
Wapi shangwe na nderemo?
Amen.
Imagine kama huyu dada hangejua JTM. Kutibu growth unatibu na pesa ngapi? Si ni pesa mingi sana? Eh? Mtoto kumpeleka atibiwe kila wakati, na ni ya mapepo, si ati ni magonjwa ya kawaida. Angetibu, angetumia pesa ngapi? Si ni pesa mingi sana. Lakini ukimuuliza dedication ambaye alifanya Haijafika 10,000. Si ni ukweli dada?
Ni ukweli.
Lakini hiyo yani amekuja akadedicate na pesa kidogo. Na hiyo dedication imezuia asitumie pesa mingi kwa madaktari. Dedication.
More fire.
Mungu wa Manyuru je?
More fire.
Na wewe je?
More fire.
Amen.
JTM. Hii naye ya tatu ni mofa ya kabisa.
Ehe. Sema hii nayo ni more fire. Hii nayo yenye Mungu anaenda kunitendea leo ni more fire. Eh? Ehe.
Mimi nimekuwa nikipata kazi, nikifika tu mwaka moja, hiyo kazi inaisha. Nimefanya kampuni kama tatu, nikimaliza mwaka naambiwa si renew contract tena. Nikakuja nikasema sikuna madhabahu. Nikafungua vision ya kazi yangu na nikajifanyia personal dedication na nikadedicate kazi na nikachenga hekalu. JTM, JTM. Mimi kwetu hatukuwa that financially stable, so sikuweza kusoma sana, nilifika form 4. Lakini sasa hii kazi ninafanya ni watu wako na madegree, ni watu wako na madiploma, lakini bado tunakaa na wao meza moja.
Ehe. Hey! Wapi mako? Wapi shangwe na Hey! Church construction.
More fire.
Yani Biblia iko wazi. The more you give, the more you receive. Dada aliona akasema hapana, nimefanya dedication lakini sasa kuna kitu bado. Kuna kitu bado sijafanya. Ni one on one. Nitafanya church construction. Akakuja akamjengea Mungu hekalu. Yani dada, hebu rudia, unajua sijasikia vizuri. Hii nayo kweli ni mofaya. Ati saa hii unafanyaje?
Saa hii watu tunakaa na wao kwa ofisi ni mimi peke yangu nilifika form 4.
Ehe. Ehe.
Wengine wako na madegree, madiploma, lakini mimi ndio kusema kwa hiyo ofisi.
Ehe. Ehe. Wewe ndio kusema. Ni mpango wa Roho. Ni mpango wa Roho. Mwanadamu hawezi fanya hiyo.
Hakika ni mpango wa Roho. Hakika ni mpango wa Baba. Funguliwa kwa mpango wa Roho. Pata kazi kwa mpango wa Roho. Inuliwa kwa mpango wa Baba. Ni mpango wa Roho. Ni mpango wa Roho. Ni mpango wake sasa.
Pigia Mungu wa Manyuru makofi mazuri. Yaani ni Biblia inatimia kweli. Sadaka ya mtu humfungulia mtu milango na kumketisha na wakuu. Yaani kupitia sadaka ambayo dada alitoa imemketisha na wakuu. Kwanza sasa sio wakuu anasema, ni yeye anasema. Si uwe ni wewe leo kwa kazi yako, wewe useme. Kwa hiyo ndoa, wewe useme. Kwa hiyo kampuni, wewe useme. Kwa hiyo ofisi, wewe useme. Kwa hicho kijiji, wewe useme. Wapi makofi mazuri kwa Yesu?
Wana JTM, si kwa kazi tu mimi ndio kusema.
Hata kwa familia mimi ndio last born. Lakini wakubwa wangu kabla wafanye kitu lazima waniulize mimi.
Pigia Yesu makofi.
Hey!
Kupitia ushuhuda naona kibali inakukujia. Kupitia ushuhuda, haijalishi wewe ndio mdogo, haijalishi wewe ndio wa katikati, haijalishi wewe ndio mkubwa, mradi umefika kwa Manyuru, mradi uko katika ili dhabahu la JTM, haijalishi, naona kibali kikushukia kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Mm. Mm-mm. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Amen. Amen. Hey. Hey.
Yeah. Yaani huyo Mungu wa Manyuru ni wa ajabu.
Amen.
Mradi tu ufuatilie mafundisho ya mtumishi wa Mungu.
Mm.
No limitation. No limitation. No obstacles. No rejection.
Yes.
No diversion.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
JTM. So ilipofika contract yangu inaelekea kuisha, kulingana mimi nimezoea ikifika mwaka kazi inaisha. Nikarudi kwa hii madhabahu tena. Nikafungua maono tena ya kazi ya hiyo kurenew contract na nikadedicate. Sasa ilipofikia ile mwezi wa mwisho nikaambiwa na HR, Grace, nakuhitaji kwa ofisi yangu. Nikasema mimi sasa tena wanaenda kuniambia hakuna kazi. Lakini nilipofika kwa ile ofisi, ile laini niliyocholewa ya kufika mwaka kazi yangu inaisha, Mungu wa papa alinifukisha. Mungu wa papa alinifukisha hiyo laini.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Mnapoona kwa Aviation TV, kwa kampuni yetu mtu akirenew contract ana renew 1 year. But mimi ukiangalia hapo kwa hiyo contract yangu, HR aliniambia kwa kazi mzuri ile yenye unafanya, tumerenew contract yako, nilirenew hii mwaka January. Tumerenew hiyo contract yako for further 2 years.
Amen. Pigia Yesu makofi. Hiyo ni baada ya kwenda one on one.
Yes.
Eh?
Yes.
Hiyo ni baada ya one touch. Ulipata one on one.
Yes.
Yaani leo ndio naona naambiwa one on one, kuja. Kuja one on one. Kutana na nabii wa Mungu. Anene kwa ajili ya maisha yako. Sasa kama angekuja one on one, sasa hii hata angekuwa bado anatafuta kazi. Maana shetani alikuwa amemwinulia madhabahu, wachawi walikuwa wamesema hautawahi maliza mwaka mmoja kwa kazi. Lakini baada ya kuja one on one, saa hii anaitwa anasema unafanya kazi mzuri. Kwani wakati wote hapo anafanya kazi vizuri? Sasa alikuwa anafanya. Lakini kwa sababu kuna kila ambacho kilikuwa kimemfunika, wingu la giza lilikuwa limemfunika. Lakini baada ya kuonana na mtumishi wa Mungu one on one, lile wingu la giza likaondoka. Sasa kazi yake inaonekana. Boss anamwambia sasa, kwa sababu ya kazi yako mzuri tunakuongezea. Tuna renew contract yako for 2 years. Wewe umeona wapi hiyo? Umeona wapi hiyo? Si mara mingi ukienda mahali unaambiwa una renew contract labda 3 months ama 6 months. Si ni ukweli? Lakini hii inaenda for 2 good years. Unakaa, yani unakaa unasema niko kwa miaka miwili niko kazi. Mungu wa Manyuru amenitendea. Mungu wa Manyuru amenikumbuka. Pigia Yesu makofi mazuri.
JTM. JTM haikuishia hapo. Nikasema kama huyu Mungu wa Manyuru amenipea contract, sasa nataka salary increment kwa kazi yangu. Nikaenda one on one Kahawa House kuona papa. It was on a Monday. Papa nikaenda kaniekelea mkono nikamwambia, papa, kitu nahitaji, nataka salary increment kwa kazi yangu. Nilikuwa nimechorewa laini, singevuka Kazi yote napata mshahara ya 20,000. But vile papa aliniekelea mkono nikamwambia nataka salary increment. It was on a Monday, JTM. Wana JTM, ilikuwa on a Monday. On a Wednesday, HR akaniita kwa ofisi yake. Akaniambia, Grace, kwa kazi yako mzuri unafanya, kuanzia leo nimeongezea mshahara yako kuanzia 30,000 and above.
Hey! Are you just watching? Hey! Hey. Wapi shangwe na nderemo?
So vile aliniongezea mshahara, kuna ile ukifanya kazi mzuri, kuna ile commissions unapewa. At the end of the month unaweza pata niko na mshahara more than 50,000 and above kupitia kwa hii madhabahu, one on one, personal dedication na opening of the vision.
Amen. Pigia Yesu makofi. Shangwe na nderemo. So dada, ungependa kushauri aje watu?
Wana JTM, ningependa kuwashauri msichoke kuja kwa hii madhabahu na kumtolea Mungu. Haijalishi uko kwa kiwango gani ama unapitia majaribu gani, ama ujidharau useme mimi sifai kusimama mbele ya watu sababu sijasoma. Mungu wa papa hachagui degree. Mungu wa papa hachagui masomo. Atakuketisha na wakuu, mtakula kwa meza moja. Mbarikiwe, mbarikiwe sana.
Amen. Pigia dada makofi kwa ushauri mzuri kabisa.